Sawa eh?
Imekuwa baba hiyo.
Ehe, hiyo tunataka uielewe sasa.
Tamu hiyo baba.
Haya, kuna aliyowapenda Mungu walipoasi, ina maana kwamba kwa upendo ule wa kwanza ambao Mungu aliwapenda akiwa ndani yako, ameunganishwa na mambo yao, na wewe pia ukafanyaje? Ukaunganishwa. Sasa lazima tupite kwenye toba hapo. Kumbuka mambo yalianzia kwenye moyo wake kabla ya Mwanzo 1:1. Kwa hiyo toba tutaanzia huko huko. Sijui umenipata eh? Unajua waovu ndio walikuwa wanasoma kitabu hiki na kukipanua wanavyojua wao. Ukupata wewe. Sasa kwa kuwa amekuja yeye mwenyewe anatufundisha yeye mwenyewe mpaka mambo yakae level kabisa kwa damu ya Mungu aliye.
Imekuwa hiyo. Imekuwa.
Mpaka utawala wa amani usimame, mpaka wewe upate furaha ile ya milele, ule uronjorojo bila shida ya aina yoyote. Maanake kwanza umshukuru Mungu kwa kuwa sasa mashimo yote hayakuhusu wewe, yanawahusu walioyachimba. Mwambie Mungu asante kwanza kwa ajili ya jambo hilo. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako za ajabu, rehema zako za ajabu. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo ajabu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Baba, niseme nini kama sio kubariki kwa ajili ya kila mtakatifu ambaye yuko mahali hapa. Umemwondolea mashimo yaliyoko mbele yake, umemwondolea mitego na utelezi na matuta na visiki ambavyo vilikuwa visababisha jikwae. Baba, nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia, maana ni Mungu unayetisha. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa Baba wa mbinguni mtakatifu hata hukumiwa tena. Baba, tunakushangilia maana uko mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao umetupa siku ya leo. Asante kwa ajili ya uimbaji wote ambao uko mahali hapa kushuhudia jinsi ambavyo unafuta kila aina ya shimo, kila aina ya mtego mbele ya mtakatifu, kila aina ya tuta, kila aina ya utelezi mbele ya mtakatifu. Leo inavifutilia mbali ili awe wa thamani. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ushindi wa kutisha ambao umewaachilia.